Kwa nini nasimama MCA? Jambo la kwanza, ukisoma sehemu ya 89 ya Katiba Kuu ya Kenya pamoja na sehemu ya 9 ya sheria ya ugatuzi, inasema ya kwamba MCA ako tu na kazi tatu. Kazi ya kwanza ni kuwakilisha wananchi wake katika bunge. Kuwakilisha wananchi katika bunge haimaanishi ya kwamba Julius akishapata MCA au anaamuka asubuhi kwa nyumba yake, anaingia kwa gari yake ama anapanda pikipiki kwenda kwa bunge. Leo hii nyinyi mkinituma ya kwamba niende niwakilishe Amoni, kuna mkutano ya Bahavi na Mogola, mmenituma niende niwakilishe Mogola. Si nyinyi ndio mnafaa mniambie niende niwakilishe nini?
Yes.
Lakini nikiamuka asubuhi niende Mogola na nyinyi ndio mmenituma, nimeenda kuwakilisha maoni ya nani? Hakuna. Kwa hivyo hizo ndio shida zenye tuko nazo. Jambo la pili, kazi ya MCA ni kutunga sheria. Sheria kama nini? Sheria ambazo zinaambatana na matakwa ya mwananchi. Najua wengine mlitarajia kwamba tutalima barabara, tutachimba maji, hiyo itafanyika na ni lazima ifanye nini? Lakini acha tuongelee ile kitu ya ukweli ambayo iko kwa katiba. Tumedanganywa muda mrefu, watu wamekosa kufanya kazi zao, wakiona barabara kama hii gavana amelima, anakuja anapiga picha, anaweka kwa mtandao, anasema kwamba nimewalimia barabara. MCA halimi barabara. Tunaelewana? Mwenye analima barabara ni nani? Kazi ya MCA ni kuangalia hii barabara yenye imelimwa imegharimu pesa ngapi na imelimwa kwa kiwango gani. Je, hiyo standard ambayo imelimwa inafaa? Tunaelewana? Lakini siku hizi tunaona kwamba barabara gavana akishalima ama akishachimba maji, Julius anakuja anapiga picha anaweka kwa mtandao na mnafanya nini? Kuna kazi yenye hajafanya. So kazi ya pili nimesema.
Now, guys, I don't know if you saw that clip, but I'm going to share it with you very soon. 2 days ago, the MCA aspirant for Angorom Ward, Julius Mulase, visited a certain clan within Busia County, and the guy was very eloquent on what he wants. He was very, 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 you know, he was very, you know, he was very welcome by the clan members, and I think this is the way to go. Campaigns don't have to be a do or die thing. Actually, when he was finishing his speech, he told the people present that even if I am living here, even if I live here in less than 10 minutes and another person who wants the same position comes to talk to you, welcome him, listen to him, because it is about ideas. Sema.